Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu al-hadi ila tariqin sawi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ipo ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa 10 wa Kiislamu. Unaofuatia mbele ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da au Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11. Mwezi wa Shawwal leo katika historia ni wakumbushe haraka Waislamu, tarehe 15 kama leo, mwezi kama huu wa mfungo mosi, ilitokea vita ya Uhud. Ilitokea vita ya Uhud katika mji wa Madina, kilomita 4.5 kutoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika Uhud. Masahaba 70 walikufa mashahidi, akiwemo Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, akiwepo baba yake Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhuma, akiwemo baba yake Hudhaifa ibn al-Yaman ambaye ni mzee Hudhaifa, mzee Yaman ibn Hisli radhiyallahu anhuma, akiwemo na kijana mdogo ana miaka 15 16, Handhala ibn Amir au ibn Abi Amir ghasilul malaika, sahaba pekee katika masahaba wote wa Mtume ambaye mwili wake ulioshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, nimeamua nizungumze adabu na utukufu wa siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Waislamu hatujui umuhimu na utukufu wa siku ya Ijumaa. Tunajua, lakini tumepotezea ama tumejisahaulisha. Suratul Jumaa ni sura ya 62 kabla kuingia katika utukufu wake. Suratul Jumaa ni sura ya 62 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Nimerejea tafsiri karibuni 6 au 5. Tafsiri ya kwanza, qala al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, ana tafsiri yake inayoitwa Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, akasema hivi: Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa nazalat ba'da as-Saff, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Saff, was-Saff ba'da at-Taghabun, na Suratul Saff imeteremka baada ya kuteremka Suratul Taghabun, wat-Taghabun ba'da at-Tahrim, na Suratul Taghabun imeteremka baada ya kuteremka at-Tahrim, wat-Tahrim ba'da al-Hujurat, na Suratul Tahrim imeteremka baada ya kuteremka Suratul Hujurat, wal-Hujurat, na sura al-Hujurat ambayo ni 49 baada al-Mujadila au al-Mujadala, wal-Mujadala ba'da al-Munafiqun, wal-Munafiquna ba'da al-Hajj. Ndivyo alivyoeleza mwanachuoni huyu Imam Al-Qurtubi, akasema hii ya Madania, hii sura imeteremkia Madina. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya Imam Al-Qurtubi, Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Nimerejea chapa ya Darul Kutub al-Ilmiya ya mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Nikaenda kwa mwanachuoni mwingine, tafsiri nyingine, tafsiri inaitwa Tafsiru Razi au At-Tafsiru Al-Kabir au Mafatihul Ghaib. Imamu Fakhruddin Razi rahimahullah amezaliwa mwaka 544 Hijiria na amefariki mwaka 604. Yeye akasema Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa hiya 11 aya, ina aya 11. Akasema madaniya, akasema naye imeteremkia Madina. Nikarejea kwenye tafsiri ya tatu. Qala al-Imam Abu al-Fadl Shihabuddin As-Sayyid Mahmud Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah, anasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina. Nikaenda tafsiri ya nne. Qala Abu al-Qasim Jarullah Mahmud ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khawarizmi rahimahullah. Imam, tafsiri ya Imam Alusi inaitwa Ruhul Maani. Imam Az-Zamakhshari tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf, akasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11, nazalat ba'da as-safi. Nikarejea tafsiri ya tano ambayo imeandikwa na wanachuoni wawili lakini ni moja. Qala al-Imam al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti wa Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa madaniya, imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11. Imam al-Hafidh Jalaluddin Suyuti ana tafsiri yake inayoitwa Ad-Durrul Manthur, nayo nimerejea, anasema Suratul Jumaa madaniya. Tafsiri ya Jalalain, Jalaluddin As-Suyuti na Jalaluddin Al-Mahalli wanasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11. Tafsiri ya saba niliyoirejea, qala sahibu al-fadila al-ustadh al-kabir Ahmad ibn Mustafa al-Maraghi rahimahullah, Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa madaniya, imeteremkia Madina, wa ayiha, idadi ya aya zake 11 aya, ina aya 11, nazalat ba'da as-safi, imeteremka baada ya kuteremka Suratu as-Saf. Huyu ni Ahmad Mustafa al-Maraghi, ana tafsiri yake inayoitwa Tafsiru al-Maraghi. Mara ya kwanza kuijua tafsiri hii na kuisikiliza na kukaa pembeni kuisoma ni kwa mwanachuoni mmoja Mombasa, katika msikiti wa Birikao karibu na barabara ya Digo Road, eneo la kwenda kama unakwenda bondeni, ambapo pale kuna msikiti. Ndipo ilikuwa baada ya salatu al-asr nilikuwa nikienda kujisomea pale, kisha ninakaa kwa ajili ya kuisikiliza tafsiri ya bwana mkubwa aliyekuwepo pale, hafidhahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika iman, huo ni utangulizi wa Surat al-Jumaa. Waqad waradat al-ahadithu as-sahihatu fi fadli yawm al-Jumaa, kuna hadithi nyingi sana kuhusu utukufu wa siku ya Ijumaa. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira anasema qala Rasulullah, Mtume amesema khairu yawmin tala'at alayhi shams, katika siku zote kila wiki ni bora kuliko siku za wiki. Siku ambayo inakuwa ni bora kwa wiki na kwa kila mwezi, ambayo jua likichomoza linachomoza katika siku njema, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa kama ya leo. Mtume akasema fihi, siku ya Ijumaa kama leo, khuliqa Adam, ndiyo Mtume Adam aliumbwa. Sio khuliqa alqirdu, kaumbwa nyani. Maanake nyinyi watu wa science, nyinyi watu wa nature mmepandikizwa mawazo mwilini katika ubongo wenu kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Mtume anasema fihi khuliqa Adam, siku ya Ijumaa ndiyo ameumbwa Mtume Adam, sio kaumbwa nyani. Kwa ina maana unapoeneza mawazo kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, wewe ni nyani.
Na unapoyaamini hayo wewe ni nyani, na zile scheme of work na syllabus marking scheme zote ni teacher akifundisha asili ya mwanadamu ni nyani, teacher mwenyewe nyani, na wataalamu wanaoandaa zile marking scheme wote ni manyani. Lakini Mtume anasema fihi khuliqa Adam, siku ya Ijumaa ndio alimuumba Mtume Adam. Chukua hiyo. Mtume akasema wa fihi udkhila aljanna, na ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuingiza Mtume Adam peponi. Hakumuingiza nyani, alimuingiza Adam. Sasa unapoamini namna hiyo, ujue unaamini imani za kikafiri. Hatuwezi tukakuita kafiri isipokuwa ni imani za kikafiri. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo ya Ijumaa ndiyo Mwenyezi Mungu alimtoa peponi akamleta mbingu, akamleta ardhini, akateremkia katika mji wa Sri Lanka, katika mji wa unaoitwa Jabal Baba Adam. Kutoka chini kwenda Baba Adam aliposhukia ni kilomita 35. Hadithi hii ipo katika Sahih Muslim, Kitabu al-Jumaa, babu fadli yaum al-Jumaa, hadithi ya 854. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha utukufu na ubora wa siku ya Ijumaa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sala ya Ijumaa imefaradhishwa wapi? Furidat salatu aljumaa bimakkah qabla alhijra. Sala ya Ijumaa amefaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umati wake katika mji wa Makka, lakini kabla hajahama. Illa annaha lam tuqam fi Makkata, isipokuwa salatu aljumaa haikuswaliwa Makka. Kwa nini? Waislamu bado walikuwa hawajapata uwezo wa kuweza kuyaendesha mambo yao. Wa awwalu man ijtama laha salah au wasallaha, lakini katika mji wa Madina alikuwa ameshatangulia sahaba anayeitwa Mus'ab ibn Umair al-Abdari, naye aliuawa siku ya vita ya Uhud. Alikuwepo sahaba mmoja anaitwa As'ad ibn Zurara, ndiye imamu wa kwanza kuwasalisha salatu aljumaa katika mji wa Madina kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama hajahamia Madina, kama alivyoyasimulia haya Abu Daud As-Sijistani katika hadithi ya 1069. Halafu Ijumaa nyingine ya kwanza kuswaliwa duniani, inna awwala jum'atin jumi'at ba'da jum'ati fi masjidi Rasulillah, Ijumaa ya kwanza iliyoswaliwa nje ya Maka na Madina, fi masjidi Juwatha au fi Juwatha au Masjid Abdul Qais, msikiti wa Abdul Qais upo Bahrain, katika kitongoji kinachoitwa Juwatha. Hii ndio ilikuwa Ijumaa ya kwanza duniani, ukiacha ile iliyoswaliwa pale na Asad bin Zurara akiwa imamu. Hii ndio Ijumaa ya kwanza. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa ili usali ikubaliwe ina masharti yake. Ili mtu asali Ijumaa iwe sahihi ina masharti yake. Sharti ya kwanza, anayetakiwa kusali Ijumaa alislam, awe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu Ijumaa kwake sio lazima. Sharti ya pili, albulugh. Baada ya kuwa huyu ni Muislamu, anatakiwa awe amebaligh. Kwa mtoto wa kike awe amevunja ungo. Sharti ya tatu, alaqlu, awe na akili timamu. Inawezekana ni Muislamu na inawezekana amebaligh, lakini network imepotea, hafahamu kinachoendelea duniani. Ni kweli ni Muislamu na amebaligh, lakini akili haipo. Kwa hiyo sharti ya tatu awe na akili timamu. Sharti ya nne, alhurriyatul kamila. Anayetakiwa kusali salatul jumaa anatakiwa awe na uhuru maamuzi yake mwenyewe. Kama hivi wewe hapa unaamua kuja kusali salatul jumaa kwa sababu ni amri kwako, sio khiari yako. Sharti ya tano, adhukura. Mtu ambaye Ijumaa kwake ni lazima ni mwanamume. Sasa ukimuona mwanamume ambaye hasali sala ya Ijumaa, basi mtilie shaka, huenda akawa na jinsia nyingine, kwa sababu mwanamke sala ya Ijumaa sio lazima kwake, yeye akiswali ya dhuhuri ni sahihi. Sharti ya sita, asiha, anayetakiwa kusali salatu Jumaa awe na afya kamili. Sharti ya saba, al-iqama, anayetakiwa kusali salatu Jumaa awe ni mtu ambaye si msafiri, kwa maana ya kwamba msafiri sala ya Ijumaa kwake si lazima, lakini akisali sala yake inakubaliwa. Asiposali akasali adhuhuri na kuiunganisha na alasiri, ama atajua mwenyewe atakavyosali sala ya safari, kama atakavyokuwa alisoma kwa mashekhe, basi sala yake itakuwa ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ushahidi wa haya masharti, Mtume anasema aljum'atu haqqun wajibun, Ijumaa ni nguzo ya lazima, ala kulli muslimin, kwa kila Muislam, fi jamaa, atakayesali katika mkusanyiko zaidi ya watu watatu, illa arba, isipokuwa watu wanne. Abdun mamluk, mtu ambaye ni mtumwa yupo chini ya udhalilishaji. Wa pili, au imraa, au mwanamke. Watatu, au sabiyun, ama kichanga, au maridhun. Wa nne, ama mgonjwa. Rawahu Abu Daud, hadithi ya 1067. Hao ni watu ambao Ijumaa kwao sio lazima. Narudi kwa wanaume wenzangu. Wanamume, kwa nini hamsali Ijumaa? Na kuna miji ya wanaume mingi sana iko mtaani hawasali Ijumaa. Kwa hiyo mwanamume anapokuwa hasali salatu Ijumaa, shuku fi, mtilie wasiwasi. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa ina mambo ambayo yanatakiwa yafanywe. Katika mambo ambayo ni sunna siku ya Ijumaa kuyafanya, alghuslu, ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Ushahidi wa haya tunayasema, qala sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukumul jum'a falyaghtasil. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Jum'a, babu fadl yawm al-jum'a wal adhan wash-shahadat, wa Muslim fi awwal kitab al-jum'a. Mtume anasema idha jaa ahadukumul jum'a, mmoja wenu atakapokuwa anakwenda kusali Ijumaa aoge. Ni sunna aoge. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Jum'a, babu fadli ghusli yawm al-jum'a wal adhan washahadat, wa Muslim fi awwal kitab al-Jum'a, kwa Imam Muslim hadithi ya 844. Hapa kwa nini kuoga siku ya Ijumaa sio wajibu na sio nguzo? Qala al-ulama, wanachuoni wanasema hivi, surifa al-amru fi al-ghusli ila al-istihbab, imeondolewa hapa amri ya kuoga kwamba kuoga ni lazima siku ya Ijumaa, ikapelekwa kwenye sunna. Kwa hiyo mtu akisali siku ya Ijumaa, kwa mfano humu msikitini kuna baadhi wamekuja kusali hawajaoga leo, josho la kawaida tu, lakini swala zao za Ijumaa ni sahihi. Lakini kama umekuja kusali ukiwa na josho, maanake hili ni tatizo kubwa sana ndugu zangu katika imani. Waislamu wenzangu, tuna tatizo la kutokujua tahara zetu, ni mtihani mkubwa sana. Darasani hamkai, kwa mashekhe hamwendi kusoma, na likiwekwa darasa msikitini hamkai. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu. Lakini je, mtu akitawadha akaenda kusali Ijumaa, kama vile kuna wengine, chukua mfano, kuna watoto wa shule hawa wanaingia msikitini, ukiangalia sehemu kubwa wengi hawa asilimia 90 au 95 aliamka shule akapiga msaki kaenda shule, hapa anakuja hajaoga. Je, swala yake Ijumaa ipo sahihi sio sahihi? Swala yake mtoto huyu ni sahihi kama vile ilivyokuwa ya mtu mzima. Kwa hiyo kuoga siku ya Ijumaa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama amelisisitiza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa yauma aljumaa, Muislamu atakayetawadha siku ya Ijumaa, fabiha wa ni'ma, atakuwa amepata sunna. Wa man ightasala, lakini atakayeamua akaoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa, falghuslu afdalu, basi kuoga jumlisha na kutawadha itakuwa kuna fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud, hadithi ipo katika Sunan Abi Daud, kitab Tahara, babu fil ghusli yaum aljumaa, hadithi ya 354. Wa Tirmidhi fi kitabi abwab as-salah, babu ma jaa fi alwudu, hadithi ya 497.
Sunna ya pili katika sunna za Ijumaa, tandhifu ljasadi. Waislamu wenzangu, naomba mnisikilize vizuri, na wale ambao wanaonipata live kupitia Africa TV na Kishki TV pamoja na Mahasin, mnaniangalia duniani. Tandhifu ljasad, na mnaoniangalia hapa na mtakaoniangalia baadaye, ni sunna kusafisha mwili siku ya Ijumaa, minal awsakhi, kutokana na uchafu, warawaihul kariha, na kujiondoa na harufu mbaya, kikwapa, kipapai, kiperapera, jasho, muuza pweza, mwengo, wauza nyama kwenye mabucha, wauza miogo, harufu mbaya siku ya Ijumaa. Sije msikitini unatoa harufu ya kiperapera, unawakera watu, wapiga fegi, wavuta sigara, wala mirungi, wala pariki, wala ugoro. Msiingie na harufu mbaya msikitini siku ya Ijumaa. Si Ijumaa tu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man akala thuman au basala, atakaye kula kitunguu swaumu au kitunguu maji, fala yaqrabanna masajidana, asisogelee misikitini kwetu. Ina maana kwanza apige mswaki. Mwengo, chuzi wa pweza huo. Ni kweli pweza ni halali, kitunguu swaumu ni halali, kitunguu maji ni halali, lakini vina harufu mbaya. Kwa nini nasema namna hii? Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, bwana mkubwa, anasema fa innal malaikata, hakika ya malaika wanapokuwa wanakusogelea wakati wa sala ama upo nao, yataadha, wanakereka na harufu mbaya, kama tataadha au kama yataadha minhu banu adam, kama anavyokereka na harufu mbaya. Kwa hiyo wapiga sigara, sigara jamani, sigara, nyie wavuta sigara, ngoja niwaambie, walitengeneza sigara, wameandika katika paketi zao, hatari, uvutaji wa sigara, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Imeandikiwa kwa Kiswahili na kwa lugha ya mkoloni imeandikwa warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo kwa sababu ni hatari, sigara ni haramu. Why? Because sigara, you are going to kill yourself. You are killing your life. You are killing your future. You are killing your neighbors. Sigara unaua afya yako. Sigara kwa nini ni hatari? Sigara inaua white cells katika mwili wa wanadamu. Ndio maana hata corona, Allah atulinde nayo, na ugonjwa wa ukimwi, maradhi haya mawili yanakimbilia kwenye white cells. White cells kama wana nguvu mwilini kwa uwezo wa Mungu, maradhi utatibiwa, utapona kwa uwezo wa Allah. Lakini wakishambulia white cells, umekwisha. Sasa nyinyi wavuta sigara mnaua wake zenu, unampumulia mkeo. Wavuta sigara, mnielewa? Na tumo sisi wengine mashehe, sigara ni haramu, ni sumu. Na ndio maana hata kwenye transformer imeandikwa danger. Transformer za TANESCO imeandikwa danger. Danger maana yake hatari. Sio, mnanielewa Waislamu? Sigara ni haramu. Sigara inaua mapafu, sigara inaharibu figo, sigara inaharibu ini, sigara inaharibu moyo, sigara inaua power bank, sigara inaua USB ya mwanaume na inaua power bank ya mwanaume. Sigara harufu yake, sigara harufu yake, anapokutana mume na mke wakapumuliana, mwanamke kwa ile harufu ya mvuta sigara ni sawasawa amevuta sigara tatu. Katika sigara moja, mnanielewa nyiwe Waislamu? Sigara moja ina 3 drops za nicotine, na nicotine is a poison. Nicotine ni sumu. Acheni Waislamu wenzangu, sigara haifai. Sasa kama sigara ni sumu, je, oxygen? Lugha ya kijiweni hiyo.
Mpaka ukae na washikaji ndio utajua oxygen ni nini. Bangi. Hiyo ni bangi. Alafu anatokea mtu analeta upuuzi wake. Watafiti wanasema bangi yafaa kuwa dawa. Mpuuzi mkubwa. Teja. Nawaomba viongozi wa nchi, nawaomba, narudia tena, nishakariri, sote ni Watanzania, nchi sio yenu, sote yetu, msituletee upuuzi. Ukiona mijitu inatetea bangi basi ujijue, tia shaka. Kuna methali ya Kiswahili inasema kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhania vibaya ni vibaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhania vibaya ni vibaya. Wewe huvuti bangi na huuzi bangi, lakini unatetea bangi, we teja. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, lakini viongozi wa nchi, na kuombeni chonde chonde. Nazungumza mimi Hashim Rusaganya, kwetu Kigoma. Maana watu wa Kigoma sana tukizungumza sana unatafutwa uraia. Please, you are welcome. Njoo niulize uraia wangu. Kwani wewe ukiwa nchi ya Tanzania wewe raia, wewe ni nani? Kwa Mungu ni nani? Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. 49:13. Allah anasema nimekuumbeni watu binadamu mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, mpate kujuana. Huyu Mpemba, huyu Mkojani, huyu Mdengereko, huyu Mmanyema, huyu Mtumbatu, huyu Mpogoro, huyu Mchaga. Litaarafu. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kwa Allah ni mcha Mungu wenu. Tetea utakavyotetea, lakini unatetea bangi? Hapana. Moja katika mipaka ya Tanzania na nchi jirani walikuwa wanatangaza pombe. Unavuka mpaka wa Tanzania unaingia, kabla ya kuvuka mpaka wa Tanzania ukagongee passport, imeandikwa pombe ni urithi wetu. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasema Allah ni urithi wa walevi hawa. Mimi ni Mtanzania, sikubali pombe kuwa urithi wangu. Tushikia, naomba tuheshimiane walevi. Watengeneza pombe tuheshimiane. Tuheshimiane. Pombe ni haramu. Bangi aka oxygen. Na nyinyi watoto hivi sasa, watoto washikaji, naumia sana na ugoro. Kariakoo kuna mtaa mmoja unauzwa ugoro kutoka Nairobi. Huu wa Tanga naona umekuja division 2 sasa. Kuna ugoro kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi. Ugoro kutoka Nairobi. Nadhani quality yake itakuwa ni konki. Itakuwa ni konki sana. Ndugu zangu katika imani wa Tanzania, naomba nikuambieni, chochote kitachoidhuru nchi hii ni kibaya kwa wananchi wa nchi hii. Mimi kama shekhe, wajibu wangu nitasema sana. Mnaweza kawaida ya kuwatisha mashekhe, umetoka wapi? Leta pasipoti yako please, njoo chukue pasipoti, alafu unione kama utanziwia kwenda kwa Mungu, alafu weka na pasipoti ishi milele. Firauni yuko wapi? Karuni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Mabosi wakubwa waliodai jabari, waliua, walifanya uovu, wako wapi? Wameishi miaka 3000. Allah kawalamba. Tuache jeuri, tuache maasi, bangi, fegi, fegi. Ndugu zangu katika imani, mtoto wa kiume siku hizi unamkuta amevimba shavu hapo, utadhani kapigwa ndoo, kumbe ameweka fumba la ugoro. Mtoto mdogo sana. Nimekaa siku moja kwenye gari, natoka Tanga na kwenda Horohoro, nikaa kwenye siti ya nyuma, nipo kiushikaji zaidi. Jamaa yupo na paketi ya Kubel, naijua kwamba ni Kubel pariki. Nikamwambia bana, nini mwanangu? Ambia hii, yani naelekea yule ameshaoza. Akanambia hii ni hujui? Nikamwambia mimi sijui. Ambia hii Kubel. Akaambia hii inaitwa Nairobi Sleeping. Ananiambia hivyo, inaitwa Nairobi Sleeping. Akanambia hii mwanangu, ukipiga kutoka Tanga mpaka unaingia Mombasa umelala. Nairobi Sleeping. Huu ni ulevi.
Huu ni ulevi. Bangi haiwezi kuwa dawa. Na kuombeni wale ambao mnazungumza kwenye mitandao, kama mnazungumza kwa jokes na kama mnazungumza kwa utani, ati watafiti wa tiba duniani wanasema ati bangi yafaa kuwa dawa. Huko duniani wameshapitisha wanamume wagongane. Watafiti hao unawategemea hawa? Watafiti urojo. Hawa ni watafiti urojo hawa. Viongozi wa Tanzania, please, times please, tuheshimiane na nchi yetu, tutuletee mambo ya upuuzi. Tanzania ina mapori mengi sana. Tangu Allah alipoyaumba mpaka leo kuna madawa mengi sana. Hamjafanyia utafiti. Why bangi? Kwa nini bangi? Hamna kitu cha kujadili. Mnakula kodi yetu. Mnakula kodi yetu, mnakata kodi yetu, mnajadili bangi. Hamna adabu, hamna adabu, hamna adabu. Msimtafutie yote, njoni. Hamna adabu. Tukae wawili, hata mkija 20. Bangi ni haramu. Bangi ni haramu. Bangi ni mavi. Mavi. Bangi ni uharo. Bangi ni uharo. Bangi ni kinyesi. Tuheshimiane nchi yetu sote. Nyie mnadhani msipoambiwa na viongozi wa dini mwambiwe na nani? Si, mimi kiongozi wa dini, lakini sipo kwenye kamati. Kwa sababu siku ya kiyama sintaulizwa kamati ya viongozi wa dini, nitaulizwa nilisema. Sasa nakwambieni nchi hii yetu sote. Tanzania ni nchi yote sote. Kabla ya kuitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Azania. Na neno Azania, chukua katika historia hilo. Neno Azania limetokana na neno Ajamia. Mwaka 1866 Sultan bin Said bin Sultan akaita mji wa Mzizima kuwa Dar es Salaam mpaka leo. Mwaka 1866. Sasa nimefichua siri, sikufichua siri, mlikuwa mjitambui, ndio hivyo. Atakaye mind please. Ukimind kwamba kwa nini nayasema haya? Nayasema kwa ajili ya radhi ya Allah. Mwenyezi Mungu unamjua. Anayenitafuta kwa ubaya na atakayenikusudia kwa ubaya, sina uwezo wa kujilinda naye, lakini naomba Allah ukimpatie afe abakie kitandani mpaka anakufa. Pombe ni haramu, bangi ni haramu. Vijana wa Kiislamu, mtoto wa kiume nacheza vigodoro, sambula sambula, kigoma cha Kigogo, kigoma cha Uruguay, kanga moja, mwagia maji mpaka unakwenda Buza. Waislamu wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Haya ninayoyasema, kama unahisi hayakuridhishi, naomba usinisalimie. Kula jiwe. Hujanipa pumzi na hunipi riziki, na hizi kiki zote unazoziona hapa ni za Allah. Akitaka hizi kiki atazichukua, nitabakia kama mtu wa kawaida. Lakini midhali Allah amenipa uhai na afya, na this is my profession, hadha huwa takhasusi, dawa ndiyo profession yangu na degree nayo, lazima niseme. Kwa hiyo mnaambiwa siku ya Ijumaa msiingie na harufu mbaya. Nimetaja hivyo vitu katika sunna siku za siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal iddihan, na kujipakaa mafuta mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza Waislamu kujipakaa manukato. Hadithi nyingi sana, kuanzia Mtume Adam alaihi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipenda kujipakaa manukato. Lakini nyinyi Waislamu mna mafhumu khati. Inapokuwa shekhe anajipaka sana mafuta, huonekana shekhe ni mganga. Ndivyo mnavyojua. Lakini sasa swali, nitembee ninatoa harufu ya migebuka kama Kigoma? Nitembee ninatoa harufu ya papa? Haiwezekani. Angalau al-ud ya shilingi 15,000 nitatumia. Mitume wote walitoa harufu nzuri. Katika masahaba wa Mtume, sahaba ambaye alikuwa anapaka perfume wiki nzima, Washikaji wake wakitembea naye, siku nguo zake zinakwenda kufuliwa. Mus'ab ibn Umair al-Abdari amekufa mwaka wa 3 mwezi Shawwal katika eneo la Uhud, na amezikwa pale. Sababu Mus'ab alikuwa katika familia tajiri sana sana. Siku nguo zake zikienda kufuliwa, washikaji wake wote wanachukua nguo zao wanakwenda kufua na Mus'ab. Ndugu zangu katika imani, hizo ni sunna za siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Abdullah Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, ikiwa Muislamu ataoga siku ya Ijumaa, wayatatahhara mastataa min tuhri, na akawa amejitaharisha, wayadahinu min dihni au min dahni, akawa min duhnihi, na akawa amejipakaa manukato, au yamassu min tibin baiti, ama akajipakaa kuna mafuta nyumbani kule, thumma yakhruj, kisha akatoka akaenda msikitini, fala yufarriqu baina ithnain, akawa hatofautishi kati ya watu, thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali kiasi alichojaliwa, thumma yunsit, kisha akakaa kimya. Idha takallama al-imam, khatibu anapotoa khutba, illa ghufira lahu, isipokuwa hufutiwa madhambi, ma bainahu wa baina al-jum'ati al-ukhra, kuanzia Ijumaa ile mpaka Ijumaa nyingine. Huyo ameoga, ametawadha, akajipaka manukato, akaja msikitini. Alipofika msikitini pale alipokuta nafasi ndiyo pale pale akaswali, hakumwambia mtu sogea sogea, akaswalia pale pale. Hufutiwa madhambi kwa kitendo kile, hufutiwa madhambi. Ijumaa hii ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 5 mpaka Ijumaa nyingine. Manake nikiwaambia kwa miezi hii ya Kirumi mnanielewa sana, kwa sababu hamjiwezi, mwaoza. Waislamu mwaoza katika dini yenu, hamjiwezi, mwaoza, tena mwaoza kweli, mmeoza sana. Ndio maana nataja hii. Ina maana unafutiwa madhambi, unafutiwa madhambi kuanzia Ijumaa hii. Madhambi unayofutiwa na madhambi gani? Saghairu dhunub. Lakini kama ulikaba, uliua, ulizini, uliiba, hasa kama nyinyi wezi wa msikitini, wezi wa viatu, wezi wa koki za msikiti. Msikitini pale Manyema kuna mtu anaiba koki msikiti wa Manyema, koki, na anakuja na mshumaa. Akishaiba koki anachukua mshumaa anaweka kwenye koki. Wallahi Mwenyezi Mungu anasubira. Ndiyo maana katika majina yake 99 Allah anaitwa As-Sabur. Ni subira shekhe iliyovuka mipaka. Mimi na wewe, mimi nikikuona, ima wewe au mimi, nikikuwahi mwanangu na kumaliza, kwa sababu unafanya jambo baya, unaiba msikitini, tena chooni. Ibilisi amemwasi Mungu, lakini Ibilisi hajawahi kuiba chooni. Lakini wanadamu sasa, madhambi yanayofutwa ni madhambi madogo. Naomba mnisikilize vizuri. Umeiba, umemroga mtu, umempiga mtu risasi, umemlisha mtu sumu, umempotezea mtu, umemchukulia mali yake, umepewa hela na mtu, ukamfuata mtu nyuma nyuma, ukampiga na bodaboda, ama uko kwenye bodaboda ukaiba kiswaswadu, ukachukua kiswaswadu ukaondoka nacho. Wallahi hii ni laana. Hebu fikiria mtu anaiba hichi kiswaswadu hiki kinakupeleka wapi? Hebu fikiria koki ya msikiti, ya chooni, koki ya chooni, koki ya chooni mtu anaiba. Yaani unapokwenda Manyema pale ni juzi alikuwa anazungumza Sheikh Abubakar, yani inatia huruma, na kuna Waislamu wanatoa michango. Ndugu zangu katika imani, mimi nadhani tufanye kitu kimoja kama misikiti ya South Africa, wakati wa sala ni swala, pakisha swaliwa nje. Una swala zako zote za sunna uradi, piga nje, na vyoo vinafungwa. Na mimi na uhakika vyoo vikifungwa haja haziji, haja haziji msikitini. Mtu anaiba koki za msikiti. Kwa hiyo huyu anafutiwa madhambi. Haya ni madhambi madogo, lakini madhambi makubwa kama hayo hapana. La tatu, nimalize hotuba yangu kwa sababu yapo mambo 10. Nitakuja kumalizia Ijumaa msikiti huu mpaka nimalizie. Lubsu ahsanu thiyab, ni sunna siku ya Ijumaa kuvaa nguo nzuri.
Nguo nzuri maana yake ni nini? Ni stara, inastiri mwili wako, inastiri utupu wako. Na ukivaa nguo nzuri, ni nguo nyeupe ni sunna. Ilbasu min thiyabikum, vaeni nguo zenu albayadha nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na muwazikie maiti zenu humu. Kwa hiyo ni sunna siku ya Ijumaa kuvaa nguo nzuri. Siku ya Ijumaa unakuja na nguo hapa, unakuja na nguo. Kuna suruali ya vijana zinauzwa dukani zinaitwa boyfriend. Ningekuwa na picha ningewaonyesha. Na kuna suruali inaitwa swaga, zimechanika mbele, zimechanika, inaitwa swaga. Halafu kuna swaga ya nyuma kwenye mifuko, mifuko inakuwa ni swaga. Mtoto wa kiume nyuma swaga na mbele anakuwa swaga. Watoto wa kiume mnakwenda wapi? Naomba nikwambieni, vaeni kistaarabu. Maskini wanaomba nguo. Juzi tulikuwa tunatangaziwa msikiti mmoja, kuna wakimbizi wanahitaji nguo maskini, lakini kuna mtu ananunua nguo ya shilingi 30,000, Sheikh, 30,000 swaga imechanika hapo. Alafu kuna suruali inaitwa seduce me what I have, na kuna suruali hivi sasa imeingia soko la karibu inaitwa, nimeswali na mtu mara mbili amevaa swaga, suruali hapa mbele imechanika, lakini yule bwana kwa sababu ni bonge na ni mweupe, Mungu amemjalia ana manyoya ya mwili, manyoya yametokeza kwenye suruali ya swaga. Nikaona huyu kumwambia itakuwa kesi, kwa sababu katika manhaj al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ukiona kuondoa maovu kutakuwa maovu zaidi, acha au kauka. Yule bwana nilipotoa salamu ya kwanza nikamtazama upande wa pili, nikatoa salamu ya pili, wakati tunasema subhanallah wa bihamdi, nikawa namtazama uso huu uko tayari kupata nasaha? Nikaona haukubali nasaha. Mungu ananijua nia yangu, nikaacha. Na ndio maana nakuombeni vijana wote mliokuja na suruali kata K, pakikimiwa sala, naombeni mpandishe suruali. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah utupe afya njema katika nchi yetu. Allah utuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah uyaondoe maradhi katika nchi jirani ya Tanzania ya Rabbul Alamin. Allah, kuna wagonjwa wapo hospitali wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani wape afya njema. Na kuna wengine wapo hapa misikitini ya Rabbi wanaumwa lakini wamekuja kukuabudu wewe, Allah wape afya njema. Allah wahurumie na uwape afya njema wazazi wetu. Wengine wametangulia akhera, wengine wapo bado wapo hai. Wale wazazi wetu, wazee wetu ambao bado wapo hai, Allah wape afya njema na uongezee umri mrefu katika ibada ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba utupe mvua yenye kheri katika nchi yetu, utupe jua lenye kheri katika nchi yetu, utupe mazao katika nchi yetu na utuepushe na misukosuko ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba utupe afya njema ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba utupe vizazi vilivyokuwa vyema ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba umpe afya njema rais wetu, mama yetu, umpe afya njema ya Rabbul Alamin, umweke salama na kila shari, umwepushe na kila muovu. Yoyote anayemkusudia ubaya kwa sababu ya ubaya anayetaka kumfanyia, Allah unamjua namna alivyo. Allah, shughulika na huyu muovu, mtie adabu, mama abakie salama. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa ufalme wako, tunaomba Tanzania tubakie salama. Yoyote ambayo ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, yoyote ambayo ni sababu ya Watanzania kupigana, yoyote ambayo ni sababu ya Watanzania kuhama nchi yao, Allah, huyo mtu akiwa ni yoyote kiongozi, muondoe afe mapema, abakie kitandani, aumwe kabisa, Watanzania tubakie salama. Warallahu an jamii sahabati rasulillah Abu Bakar wa Umar wa Uthman, jamii sahabati rasulillah ajma'in. Aqimis salah.